Chakula, namaanisha chakula sio cha kiroho, chakula cha kimwili.
Food. I mean physical food.
Huu ugali unaokula huu na makande unayokula, maharage unayokula, vyakula vyote unaovijua
The ugali you eat and makande you eat, beans you eat, all foods you know
ni jambo la kiroho.
are spiritual.
Kwani Biblia inasema nini kwa habari ya watu Adamu na Eva Edeni?
What the Bible says about Adam and Eve, when they ate something, destruction came.
Kuna kitu walipokula, si ndio uharibifu mpaka na leo? Kwa hiyo utagundua unajisi ulifungamanishwa na nini? Na chakula.
Food.
Kamwangalie Yesu wakati amefunga siku 40, shetani alipokuja alitaka amharibu kupitia nini?
Go to Jesus. Food.
Chakula. Kwani kuna shida ya kula? Lakini namna chakula kinavyotumika kinaweza kuwa kitu cha kiroho. Mimi nataka ujue chakula ni kitu cha kiroho.
I want to know, food is a spiritual entity.
Na ndio maana hata kula sana ni dhambi.
And that's why eating much is also sin.
Si unaitwa ulafi?
This is called gluttony.
Walafi wote.
All gluttonies.
Unakula mpaka huwezi kutembea.
You eat until you cannot walk.
Unakula mpaka ubebe tumbo namna hii.
You eat until you carry your stomach.
Unakula hadi huwezi kulalia tumbo, unalalia upande mmoja.
You eat until you sleep by the side.
Alafu unasema uwepo wa Mungu umekata.
And say there is no presence of God.
Hujui kwamba kuna dhambi zingine unazitenda ambazo ni za ulafi. Si unajua kuna watu ambao huwezi kuwapata mpaka umletee kitu cha kula. Na nikwambie tu kuna watu wengi huko barabarani wanaopika, waulize ambao wameingia kwenye biashara za upishi wa mama ntilie, watakwambia kuna wengi wanafanya matukio ambayo ni ya ajabu.
Ask the food vendors in streets. They'll tell you a lot of people are doing very strange things.
Wakati fulani nilikuwa nahubiri hapa nikauliza kwa habari ya mama ntilie ambao walikuwa wanatumia uchawi na waliinua, walikuwa huko kanisani. Leo sitaki kuuliza nisije nikakuharibia sifa ulionayo. Lakini walikuwa wanapika, lakini na bado kwenye vyakula wanaweka madawa ya kienyeji.
But
Siku Adamu alikula tunda ambalo Mungu hakumwambia ale, ndio siku uharibifu uliingia duniani.
the day Adam ate the fruit that God forbade him was the day
Mpaka tunavyoongea leo, sababu ya dunia kuharibika ni kwa sababu ya kula ovyo. Nikileta mkate hapa nikauweka mkate ule ule, watu wanautumia wanakunywa chai ya asubuhi, ni sawa si sawa?
Ni sawa?
Alafu mkate ule ule dakika chache zijazo najeuza, nasema mkiumega unakuwa mwili wa Kristo, ni sawa si sawa?
Ni sawa?
Fruto ile ile ambayo wanakunywa shuleni watoto wakifurahia, fruto hiyo hiyo dakika chache nasema naigeuza inakuwa mwili wa Kristo, ni sawa si sawa? Kwa mantiki hiyo, chakula ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kiroho.
Ni sawa? Cha kiroho.
Okay, nataka ujue chakula ni kitu cha kiibada,
I want you to know that food is something of worship,
hasa Mungu akihusishwa
especially when God is involved
ama miungu ikihusishwa.
or when the gods are involved.
Ziko tamaduni hapa, unajua kabisa ya kwamba huwa wana tamaduni za vyakula vya matambiko.
There are traditions here. They know there are traditions of ritualistic food.
Chakula kinaweza kuhamisha nyota ya mtu.
It can transfer someone's star.
Chakula kinaweza kuhamisha haki ya mtu.
Food can transfer.
Yakobo alipotaka haki ya mzaliwa wa kwanza ya kaka yake alifanyeje?
When Jacob wanted the first right,
Maandiko yanatuonyesha wazi.
the Bible shows openly.
Alimwambia, mimi nakupa chakula cha dengu na wewe ndo unipe haki ya kuzaliwa kwako.
I told you, I give you these lentils and you give me your birthright. They give me your birthright.
Na kweli akafanikiwa. Alipokula kile chakula, anamwambia, kwani haki ya uzaliwa wa kwanza ni nini?
When he partook of the food, he said, what is the birthright?
Kuna watu wamepoteza haki ya ndoa kwa sababu ya chakula.
People lost
Hawaolewi kwa sababu kuna kitu walikula.
their marriage right because they had cut.
Na ndio maana nikakwambia wakati huo maagenti wa kuzimu wanachofanya nini? Wanaenda kwenye vituo vya watoto yatima, wanawatafuta watoto yatima. Nyie mnaona kama wanawapenda sana watoto yatima na utajiri wao, wanawachukua wale watoto, wanaleta vyakula vya kimaagano, wale watoto wanakula, wananyang'anywa nyota zao, zinawafanya wao matajiri waendelee kukaa mjini.
The rich people go to orphanage, they give them food, and through food they take the stars of the children.
Na kwa sababu hatujui ulimwengu wa roho, tunashangilia, tunasema anapenda watu, anapenda, anasaidia sana maskini. Hujui ulimwengu wa roho ni nini? Chakula kinahamisha haki ya mtu.
Food can transfer someone's right.
Yakobo alijikuta amechukua haki ya mzaliwa wa kwanza anayeitwa Esau kwa sababu ya kitu kinachoitwa chakula. Ni watu wangapi ambao wamenyang'anywa haki za ndoa?
How many people, their marriage rights have been taken because of being fed certain things?
Walilishwa tu vitu. Haki ya huduma,
The right for ministry, the right to work.
haki ya kazi. Nitakuonyesha namna ambavyo Yesu alituambia baadhi ya vitu wakati anapaa anaenda mbinguni.
I'll show you how Jesus taught us certain things when he was arisen.
Kuna maneno matano Yesu alisema. Moja ya kitu akijua ulimwengu ulivyo, aliweka na tamko moja, akasema hata wakila Vya kufisha havitawazuru.
He made a statement.
Unajua maana ya hiyo statement ni nini?
He gave one statement, even if they eat filthy food, they will not be harmed.
Katika ulimwengu wa roho unajua inafanyeje kazi hiyo statement?
Do you know how that statement works in the spiritual realm?
Na unajua kwa nini Yesu badala ndio maneno ya mwisho anaenda mbinguni, kwa nini hilo neno akalihusisha?
Do you know why Jesus involved that kind of statement?
Chakula kinahamisha haki, haki ya mtu.
Food transfer right, the right of someone.
Wako watu walialikwa kwenye dina mahali wakaacha huko vyeo vyao. Wako watu walialikwa kwenye vyakula fulani mahali fulani wakaacha huko ndoa zao,
Some people invited in certain kind of food in that place, they left their families.
wakaacha huko nyota zao, wakaacha huko vipawa vyao, wakaacha huko vitu vingi.
They dropped their stars. They left their gifts.
Ikawa ni mafungamano ya kiroho, wametoa haki zao, wakanyang'anywa vitu walivyokuwa navyo.
They gave up their right, and the things they had were grabbed out.
Chakula kinahamisha
Food transfer right.
haki ya mtu.
Right of a man.
Kama sio haki, chakula kinahamisha mbaraka wa mtu.
If it's not a right, food can transfer blessings.
Nilikuonyesha jana, Yakobo hakumnyang'anya Esau haki tu ya mzaliwa wa kwanza.
I showed you yesterday, Jacob not just snatched his first birthright.
Yakobo alinyang'anya pia baraka,
Jacob also snatched blessings.
alibeba baraka.
He took the blessings.
Chakula sio kitu cha kukaa nacho, oye hae, utaharibikiwa mno.
Food is something you have to be careful with.
Chakula kinahamisha haki ya mtu.
Food transfer someone's right.
Chakula namaanisha sio chakula cha kiroho, namaanisha hayo matoke unayokula.
Food. I mean physical food, matoke.
Namaanisha huo ugali na mlenda, namaanisha hayo makande unayokula, namaanisha vyakula ulivyotengenezewa.
I mean ugali. I mean food that is cooked for you.
Kuna watu hawawezi kusimama na Mungu vizuri kwa sababu wamelishwa vitu ambavyo ni vya kimaagano.
Some people can't stand with God uprightly because they have eaten things of covenant.
Wameokoka, wanakuja kanisani, lakini wakitoka wanaenda wanakula vitu, na mbaya zaidi hawajui hata namna ya kuombea chakula.
They are born again. They come to church, but after, they go to eat things. And worse, they don't know how to pray over food.
Maombi ya chakula wameyakariri.
They pray for food, they have crammed.
Njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki. Ameomba bibi yako mpaka na wewe unaomba hayo hayo maombi.
Your grandma used the same prayer and you are praying the same style.
E Mungu, bariki chakula hichi katika jina la Yesu, amen. That's the only sort prayer. Wako watu ambao wamepoteza vipawa vyao,
Some people have lost their gifts.
wamepoteza karama zao, wamepoteza nyota zao za ndoa, wangetakiwa wao wameshaolewa, wamepoteza nyota zao za kibiashara kwa sababu walienda kukaa mahali wakala vyakula vilivyo najisi.
They lost their talents. They lost their stars of marriage. Were supposed to get married. They lost their stars of business.
Na leo nitagusia kidogo, tunaposema najisi tunamaanisha nini?
Because when you say defiled, what do we mean?
Unajua tukiongea najisi unaona kama ni kitu cha kawaida kidogo tu.
When you say defiled, you think it's common something.
Kikisha kunajisi, oh ramalika baladia.
When it defiles you,
Ndio maana Danieli akasimama akasema, hakika yake sitajinajisi kwa chakula cha mfalme. Unajua maana yake ni nini?
Daniel said, I will never defile myself by the food of the king.
Kipawa chao, karama yao ilikuwa inawindwa kwa chakula.
Their gift, their talent was hunted through food.
Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, utofauti wao ni nini?
Daniel,
Ni vitu walivyokuwa wamebeba, na vile vitu walivyokuwa wanavibeba vingekuwa hatarini kama wangejihusisha kula vitu vilivyowekwa wakfu.
the difference was the thing they carried, and if at all they got involved in food, those things would be a danger to them.
Hebu kama unanisikia sema amina kubwa ifike hapa mbele.
Amen.
Danieli akasema hivi, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Daniel said,
Sasa nataka upigie neno mstari unajisi, yani chakula kinamuingizia mtu kitu kinachoitwa najisi. Sasa ngoja nikuonyeshe, nitakuwa naenda juu na chini. Tunapotumia neno najisi, najisi nini? Moja, najisi, ukinajisika kwa njia ya chakula, manake unakuwa ni kitu kisichofaa. Unaweza ukawa hufai tena kusimama hapa madhabahuni kwa sababu ya kunajisika kwa njia ya chakula. Ukawa unakuja hapa unahubiri, lakini madhabahu imesha kukataa, hufai. Nini maana ya najisi? Najisi ni kitu kisichofaa. Nini maana ya najisi?
and useful. What the meaning of impure?
Najisi ni kitu kisicho safi.
Is something which is not pure.
Safi, hakifai tena, ni kichafu.
Which is not pure. Is not good again. It is defiled.
Unaweza kulia kikombe ambacho kimechafuka, kimevunda,
Can you use a cup which is defiled, soiled,
ni mpaka ukisafishe, si ndio?
until you clean it?
So Danieli anaposema ya kwamba sitajitia unajisi, manake sitaki kutokufaa.
When Daniel said, I won't defile myself, I don't like to be disqualified.
Sitaki kutokuwa mchafu kwa sababu ya chakula.
I don't like to be dirty because of food.
Kuna watu hawafai tena kwa sababu ya chakula.
Some people are not good again because of food.
Kuna watu wamechafuka kwa sababu ya chakula.
Some people are soiled because of food.
So tunaposema najisi, tunatafsiri maana ya kutokufaa na maanisha kutokufaa kwa matumizi ya kiroho
So when you say defiled, we mean not being useful, not being useful for spiritual purposes in the altar of God.
kwenye madhabahu ya Mungu. Unajua, ndo maana mara nyingi umejikuta kuna vitu ambavyo havikai sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unanajisika kwa njia ya chakula na unafikiri Roho Mtakatifu ataendelea kukaa hivyo hivyo.
You are defiled through food.
Unatafuta chaneli za kiroho huzipati.
You are looking for spiritual channels, you cannot reach them.
Unaponajisika maana yake hakuna namna Mungu anaweza akajiassociate na wewe, ni mpaka umeweza kujitakasa tena.
When you are defiled, there's no way God can associate with you unless you cleanse yourself.
Unaponajisika maana yake umeshakuwa kitu kichafu, si kitakatifu tena.
When you are defiled, you become something dirty, it's not holy.
Unaponajisika maana yake ni nini?
When you are defiled, it means you are not a holy vessel again.
Wewe sio kichombo kitakatifu tena. Hichi ni jambo la tatu.
This is the third.
Ni kitu kisichofaa, kitu kisicho safi, kitu kisicho kitakatifu.
Something not useful, not clean, something not holy.
Kuna kitu unaweza ukala na neema yako ya kuimba ikawa imekatikia hapo.
You can eat something and your singing grace will end there.
Na hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia kama mafungamano ya kiroho.
And this is a technique Satan uses as a spiritual connection.
99% of satanic investment, he invests to the food because everyone here need food.
99% ya uwekezaji wa shetani anaweka katika chakula, kwa sababu kila mtu anahitaji chakula.
Najisi ni nini? Mwisho, kitu kisichofaa kutumiwa kwa kazi ya kiungu.
What is defilement? Something not useful for work of God.
Kwa sababu kuna kitu lazima ujue, kuna ufahamu lazima ujue, la sivyo utakachoshangaa ni nini?
There is something you have to know. You must have understanding.
Utakula vitu vitakunajisi, vitaharibu ulimwengu wako wa roho, vitaharibu kila njia.
Otherwise, you'll eat things. The things will defile you. They'll destroy your spiritual world. They'll destroy every way.
Baada ya muda utajikuta umesimama, lakini ni kama mtu ambaye haeleweki. Wako watu wengi ambao mapito yao ya rohoni yameharibika kwa sababu ya kulishwa vitu visivyo sawa, hasa katika nyakati hizi za mwisho.
Right. Especially in these last days.
Nani hapa amewahi kwa mganga akapewa kitu cha kuweka kwenye chakula? Nyosha mkono. Wala unaona hii mikono eh? Hii ni kukuthibitishia ya kwamba vitu huwa vinawekwa kwenye chakula.
This is to confirm that things are put in food.
Vyakula
Food.
kama vitu vya kiagano vinavyoleta fungamano la kiroho.
Food is covenant entities that brings spiritual connections.
Nimesema kwa njia ya chakula mioto mingi ya kiroho ya watu imezimwa.
I've said.
Watu wananajisika. Nimekwambia najisi ni hatari. From nowhere unajikuta ufai.
Food.
Wewe unachokuja kushangaa tu ni kwamba moto haupo ndani yako.
What was surprised is there is no fire inside of you.
Niliwahi kuletewa mayai wakati fulani hapa, hata niwape ushuhuda huu.
So I was brought a tray of eggs here.
Mtu akaleta mayai, kipindi hiyo sijaoa, ndo naanza huduma, kanisa limeanza kuongezeka kidogo.
Someone brought a tray of eggs. That time I was not married. I started the ministry. The church was beginning to increase.
Akaleta tray ya mayai.
Someone brought a tray of eggs.
Niko na apostle, nikamwambia Bwana ametuona, tuchukue haya mayai polepole tuende nao nyumbani.
I was the apostle and said, God has seen us. Let's take the eggs home.
Tunakaa Msewe kule chumba kimoja.
So we were there and so in one room.
Yale mayai akaingia, akayatengeneza vizuri, akayakaanga, nikala.
The eggs were brought. So he made omelette and I ate.
Usiku tumbo likaanza kujaa,
At night, my stomach began to swell.
likawa linajaa
My stomach was swelling.
kama mwanamke mjamzito.
Was swelling like an expecting woman.
Nikaanza kurequest Uber, sina hata gari kipindi hicho.
I requested Uber.
Uber anaendesha gari, naambia endesha pole pole kama mwanamke anayetaka kwenda kujifungua.
So I told the guy, please, slow.
Akifika kwenye bumps na mimi nanyanyua tumbo namna hii.
When it comes in the bumps, I hold my stomach.
Anapita anasema asante Mungu. Tukaenda nikalazwa Masana Hospital.
So I was admitted at Masana Hospital.
Madaktari wale walipima kila kitu.
Doctors diagnosed everything.
Wanaangalia kila kitu.
They were trying to look at everything.
Wanasema mbona hatuoni shida?
They said, we see no problem.
Nikiwa pale kitandani wanaandika, wanasema
When I was in the bed, they were writing, saying,
sasa inabidi tukuandikie siku mbili.
now I have to prescribe for you 2 days.
Ikishindikana tuendelee kuita madaktari, ikishindikana tukuhamishie hospitali kubwa.
If it fails, we invite more doctors.
Kumbuka nimetoka kanisani na mimi kichwani najua ni mayai niliyokula.
Remember, I came from church. In my mind, I know that's it.
That's why I say every time, if the case is spiritual, there is no any physical wisdom, physical understanding, physical knowledge can sort it out.
Nasema mara nyingi.
Sasa yule daktari nikamwangalia, imeshafika hapo hapo, ni kesi imeanza kuanzia saa 6 usiku, imefika saa 11 asubuhi.
So doctor, I looked at him. The case started at midnight. It was about 11.
Hali haibadiliki.
No condition has not changed.
Nikamuuliza Yesu, kwa hiyo umeamua nife?
I asked Jesus, so have you decided for me to die?
Yaani ndo nakufa hivi hivi?
So I'm dying like this?
Yaani ninavyoona ndo hivi?
The way I'm seeing it.
Wameshanitoboa toboa, wanachomeka madawa, hamna kinachobadilika. Namuuliza Yesu, umeamua nife?
I asked Jesus, do you decide for me to die?
Roho Mtakatifu akaniambia, ukitaka kupona na si ufe, ondoka hospitalini, nenda ukalale na tumbo kwenye madhabahu,
Holy Spirit said, if you want to be healed, not to die, get out of the hospital. Go sleep on your tummy in the altar.
madhabahu uliyoisimamisha.
On the altar of established.
Nikamwambia daktari, samahani, nataka kuondoka.
I said, doctor, I'm sorry. I want to leave.
Kipindi hicho hao ndugu ndo walikuwa na gari,
That time these guys had a car.
hawa wanaotafsiri.
These ones were doing the interpretation.
Ndio maana juzi nimetoka naye Morogoro, nikamwambia mzee, mimi siwezi kuacha barabarani bwana. Sasa hivi nina V8, lazima nikupeleke hadi nyumbani kwako, maana ulikuwa unanipelekaga na wewe hadi kwangu. Ni kitu cha ajabu sana, huwezi kutoka nao. Sasa natoka Morogoro kwa sababu nimeshakuwa baba, namshusha Goba, namwambia why nyumbani? No, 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 hata Mungu atanishangaa. Nikamwambia mimi nataka nikupeleke hadi nyumbani kwako. Nakumbuka ukiwa na Nissan ulikuwa unanibeba na wewe unanipeleka mpaka nilipo. Nikawapigia hao nikawaambia, mnajua nimelazwa hospitalini, ndio watu wangu wa karibu wa kwanza.
So I called these people. I say, you know, I'm admitted to hospital. These are my close people.
Nimelazwa hospitalini, nataka mje mnichukue sasa hivi.
I'm in hospital. Please come and pick me up.
Wakaja na wao walikimbia, ni watu wazuri sana Mungu alionipa.
So they came.
Wakaja, nikaingia kwenye gari, nikawaambia nipelekeni kanisani, siwezi kusimama, nimeinama namna hii,
So they came leaving. So I got in the car. So I told them, take me to church. I cannot stand then. I just bent like this.
natembea namna hii.
I was walking like this, wobbling.
Na kuonyesha vyakula vinaweza vikakuua hata kama una upako.
I'm showing you food can kill you even if you have anointing.
Wakanichukua. Kipindi kile tulikuwa tuna msalaba kama huu, madhabahu ilikuwa haiko hivi,
That time the altar was not like this, but we had a cross.
tulikuwa tuna msalaba mkubwa hivi na madhabahu ile ilikuwa ndogo.
We had a big cross, and the altar was small.
Nikaja nikalala na tumbo, maana niliambiwa ulale na tumbo.
So I went there. So I slept on my stomach.
Sasa tumbo sijalilalia kuanzia saa 6 usiku, kwa nikalala
So I slept.
dakika moja, dakika mbili, nikasikia kitu cha baridi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyoyo mguu.
1 minute, 2 minutes. I had some chill, some cold chill down from my head to my legs.
Alafu nikasikia tumbo linaanza kama lina nguruma.
I felt my stomach was roaring.
Alafu nikashangaa nanyanyuka.
And I was surprised. I woke up.
Hey, mimi mwenyewe nikasema nimepona. Mimi ni mzima jamani.
I said, I'm healed. I'm healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mimi ni mzima.
I am well.
Waliokuwa wananifuata walianza kulia machozi.
Those who followed me started to cry in tears.
Alafu Mungu akaniambia walitaka wakuue na hayo mayai.
And God said they wanted to kill you with the eggs.
Wakapanda mawe kwenye tumbo.
They planted stones in the stomach.
Cheza na wachawi wewe.
Are you playing around with witches?
Vyakula ni vitu vya hatari kuliko unaofikiri.
Food are very dangerous things than you can imagine.
Vinaweza vikakuua.
They can kill you.
Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Israeli wanatembea na Mungu,
The Israelites are walking with God.
wakafika mahali wakaalikwa kwenye chakula.
They come to a point they were invited for food.
Na hii ni kazi ya kina Balaamu na Balaki.
This is the work of Balaam and Balak.
Majamaa yakakaa yakala menyu.
People sat down and ate food.
Kumbe chakula walichokula kilikuwa kimebeba roho fulani.
The food they ate carried a certain spirit.
Kwa mfano, sasa hivi roho ya ushoga inapigwa.
For instance, now the spirit of homosexuality is attacked.
Lakini si kila mtu anajua ya kwamba roho ya ushoga inapita pia kwa njia ya vyakula.
Not everyone knows the spirit of homosexuality also go through food.
Ni spiriti ambayo si tu ya kuikemea. Kuna vyakula maalum vimepitishwa, vingine vinapita kwa siri. Mafuta, vyakula vimenenewa, na vingine katika ulimwengu wa roho na mwili wa damu na nyama kabisa, vina hivyo vitu, vina hivyo vinasaba. Men are eating.
So some food have been spoken upon. They have those kind of things. And when people eat, they become victims.
Hasa Israeli wakiwa Shitimu wanaalikwa kwenye chakula, wanaenda my friend, wakakuta manyama, wakakuta mapilau, wakakuta manini, wakasema na hili jangwa tule mpaka cha mwakani.
In Shittim, the Israelites were invited to eat food. And in that wilderness, they said, let's eat.
Wakaanza kupiga msosi.
They started eating.
Wachu, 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 wachu. Walipotoka hapo, baba hajui mtoto ni nani.
After that, the father did not know who the daughter is.
Yaani baba analala na mtoto wake, mtoto analala na baba yake.
The father is sleeping with the daughter. The child with the father.
Yaani ilifika mahali wanazini mpaka mbele ya makuhani wao.
It came a point they fornicated before the priest.
Kilichosababisha hii roho ya zinaa iwavae ni nini?
What you call this spirit of fornication to
Vyakula walivyokula.
food. The food they ate.
Chakula ni njia inayopitisha spirit.
Food is a means that is a transferring spirits.
Bwana aliniambia sana nisisitize kwenye hisi ya chakula, maana katika hizi nyakati za mwisho watu wengi wamedharau eneo la chakula.
Many people have despised the area of food in this last days.
Na wengine wanaandaliwa vyakula na karamu, wanaalikwa karamuni, wanakula wala hata hawajui namna ambavyo wananajisika kupitia karamu hizo, wananajisika kupitia vyakula hivyo.
And
Hawafai tena kwa kazi ya Mungu, sio watakatifu tena, wamenajisika, hawawezi kusimama hata barazani pa Bwana tena.